Huwaoni wale waliopewa sehemu ya Kitabu wanaamini masanamu na Shet'ani, na wanawasema walio kufuru kuwa hao wameongoka zaidi katika njia kuliko walioamini. Hao ndiyo Mwenyezi Mungu amewalaani, na ambaye Mwenyezi Mungu amemlaani basi hutamwona kuwa na mwenye kumnusuru. Au wanayo sehemu ya utawala, basi hapo wasingewapa watu hata tundu ya kokwa ya tende. Au wanawahusudu watu kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake, basi tuliwapa ukoo wa Ibrahim Kitabu na hikma na tukawapa utawala mkubwa. Basi wapo miongoni mwao walioyaamini na wapo walioyakataa, na Jahannamu yatosha kuwa ni moto wa kuwateketeza. Hakika wale waliozikataa ishara zetu tutawaingiza motoni. Kila zitapoiva ngozi zao tutawabadilishia ngozi nyingine ili waionje hiyo adhabu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Na wale walioamini na wakatenda mema tutawaingiza katika pepo zipitazo mito kati yake kwa kudumu humo milele. Huko watakuwa na wake waliotakasika, na tutawaingiza katika vivuli vizuri kweli. Hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mzirudishe amana kwa wenyewe, na mnapohukumu baina ya watu mhukumu kwa uadilifu. Hakika haya anayokuwaidhini Mwenyezi Mungu ni mazuri sana. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia, mwenye kuona. Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wenye madaraka katika nyinyi. Na mkizozana katika jambo, basi lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume, ikiwa mnamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Hayo ndiyo bora zaidi na ndiyo yenye mwisho mwema.